Ya, nashukuru sana. Hii tunaita MUHAS Fun Run. Hii ni season 4. Ni season 4 kwamba tumeanza huu utaratibu sasa ni mwaka wa 4. Maana yake ni kwamba mnapanga kwa mwaka wale wahitimu wa chuo hiki ambao walishamaliza miaka ya nyuma wanaendelea kufanya kazi maeneo mbalimbali, sasa mnakutana tena mara moja kwa mwaka. Na tumeamua tuwe tunakutana kwa njia ya matembezi au marathon. Sasa hii huwa ni njia nzuri sana kote duniani kwamba watu wamesoma kwenye taasisi sasa wanarudi nyumbani. Lakini vile vile tuna tayari tumeshatengeneza umoja. Tuna kwa njia ya kidijitali, tuna poto ambao wote tunajisajili. Tunasajili, na mara nyingi ukienda duniani kote huu ni utaratibu ambao ni mzuri kwamba nimesoma chuo fulani, sasa lazima nijue ni kitu gani kinaendelea mimi tangu nilivyomaliza chuo, naweza nikatoa mchango gani. Unajua watu wanavyosoma chuo, watu wanaenda kushika nyadhifa mbalimbali, taaluma mbalimbali. Kwa hiyo hii tumeifanya mara ya 4 na kwetu imekuwa na mwitikio mkubwa sana kama unavyoona leo waliojisajili ni kama 500. Sasa hii ni muhimu kwamba tunakuwa na mipango mbalimbali, mikakati mbalimbali ya kuendesha chuo chetu. Kwa mfano sasa hizi tumeanzisha huu mfuko wa hisani unaitwa Ali Hassan Mwinyi MUHAS Endowment Trust Fund. Tunatambua mchango wa aliyekuwa mkuu wa chuo wa kwanza hapa, hayati Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo tumefungua mfuko wa hisani, ni mfuko ambao sasa wadau mbalimbali watachangia kwenye mfuko alafu katika kuendeleza shughuli za chuo. Kwa mfano, tunataka tuongeze mabweni ya wanafunzi wa kike. Tunataka tuongeze mabweni, tuna wanafunzi wengi wa kigeni wanataka kuja kusoma hapa, lakini makazi sio mazuri. Kwa hiyo tuna mikakati mbalimbali tukufanya. Kwa hiyo wakija hawa wahitimu wa miaka ya nyuma tunashauriana tufanye nini. Kwa hiyo ndio kikubwa, na kama unavyoona mlivyosikia wanajivunia kama chuo kinafanya vizuri. Kama mlivyosikia saizi chuo chetu kwa Tanzania mwaka huu 2026 kimekuwa cha kwanza nchini Tanzania, chuo chetu cha MUHAS. Kwa East Africa kimekuwa chuo cha tatu. Sasa wakisikia taarifa kama hii wanajivunia kwamba kumbe mimi nimesoma chuo bora na kiendelea kuwa bora. Na tunashauriana sasa tunawezaje kuendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio haya tunakuwa tunajadiliana. Ndio mmeona kwa mfano tulikuwa na wanafunzi wa kigeni. Hawa wanafunzi wanatoka vyuo mbalimbali, umeona kuna wanatoka Marekani, Ujerumani, Austria, wametoka Sweden. Hawa ni wanafunzi ambao wengi wanakuta wanakuja kwa mafunzo ya muda mfupi, wiki tatu, mwezi mmoja. Na hiyo wanaiona wapi? Wanaenda kwenye tovuti yetu, kwenye mitandao yetu ya kijamii, wanaangalia sifa za chuo chetu. Anasema mimi ya mafunzo yangu ya mwaka ya mwezi mmoja, miezi miwili nataka niende MUHAS. Kwa hiyo nimeona wameshiriki wengi, wametushinda wanafunzi wa kizungu, na hii kwetu ni motisha kwamba na sisi tunataka tujitahidi kwenye mazoezi. Kama tunavyojua mazoezi ni kama tunavyosema kila siku ni njia ya kuzuia magonjwa ambayo sio ya kuambukiza kama kisukari, kama shinikizo la damu na magonjwa mengineyo. Kwa hiyo sisi kwetu ni furaha kubwa siku ya leo, mwitikio umekuwa mkubwa na tutaendelea sasa kufanya maandalizi mazuri zaidi kwa ajili ya season 5 mwaka kesho. Ushauri wangu ni kwamba tuendelee kutembelea mitandao yetu ya kijamii ambayo ipo, tutembelee tovuti, lakini tumetengeneza makundi mbalimbali ya WhatsApp kutokana na madarasa walivyomaliza mwaka fulani au taaluma fulani. Kwa hiyo tunaomba tutoe wito kwa watu waliomaliza chuoni hapa watembelee hiyo mitandao ya kijamii, na kuna taarifa mbalimbali ambazo tunazitoa. Tuendelee kushirikiana katika kuendeleza chuo chetu.